Dennis Kiparangoto na Amina like kama wanafahamiana eh? Na kufahamiana kwao ni kutokana na aina ya mipinduano waliowahi kupeana hapo awali. Shindwa pepo. Wengi mnajipatia jawabu la kwamba huenda Dennis akaja kumsaidia Amina. Je, vipi kuhusu Chopeko na mama yake? Haitoshi, umejiuliza kuhusu usalama wao. Wakati una drop comment au maoni yako juu ya kuna nini kati ya Dennis Kiparangoto na Amina katika kukumbukana kwao, make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele. Then niambie what will happen to the next episode kama Dennis Kiparangoto akamsaidia Amina na Chopeko even mom, huku ukijipatia swali la ziada, ipi hatma ya Kelvin baada ya mama yake na Jude kukaza kuwa atafanya lolote Jude amoe Selina? And katika hiyo concept ya kwanza nikasugua ubongo nikasema hapo kuna fakti nne tofauti zinaweza kukupatia mwanga wa kuifocus next episode. Twende kwenye concept ya pili. Maya anaonekana kufura hasira licha ya kuwa Nell amemwambia asije mhukumu mwanae ama mtoto wake kwa kupitia makosa walionayo. Hii inaleta tafsiri gani na mbona Maya yu mpole? Wow, hapa najua umejipatia jibu la kuwa huenda Maya akamsamehe Nell, haujakosea, ila kwa next episode mpaka afanye hivyo itakuwaje? Hapa kuna fakti hizi mbili. Twende kwenye concept ya tatu. Mama Jude akamwandalia msosi Inspector Selina ili akija kukipata chakula kiko azungumze naye. Je, itawezekana? Na ni kitendo cha kumpatia chakula bila kitu au huenda akaweka madawa? Hapa kuna fakti mbili ambazo huenda nikizipachika kwa brain yako utapata vizuri kuweza kufikiri kwamba what will happen to the next episode. So nafikiri hizi ndizo concepts ambazo kwa siku ya leo nimekupea. Ambacho unanidai ni analysis ambayo imekwenda shule, nikikuambia hizo fakti ni fakti za aina gani kwa kila concept. I'm Timothy, but kabla tujaingia kwenye analysis iliyokwenda class, hebu niambie wewe unafikiri kwamba Dennis Kiparangoto atafanikiwa kuwatorosha hawa watu, ingawa mwanzo inaonekana Amina alikuwa akiifanya hii kazi? Ni possible kweli? Na kwa jinsi ambavyo umemtazama Kelvin alikuwa akipunga upepo au tayari mahaba kwa upande wa Inspector Selina yameanza kumea? Patamu hapo. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu Dennis na Amina, in fact Dennis anaweza kuwasaidia wote, yani Amina, Chopeko na mama yake, ila ndani ya hili Dennis anaweza kuwa hatarini sana, either kunaswa mapema na timu yake katika mipango yake ya kuwasaidia au akaponea chupuchupu. Lakini concept ya naamini fact ya pili, baada ya kutoroka Amina na Chopeko pamoja na mama, wanaweza kushauriana kwenda kituo cha polisi, but it depends on how Dennis Kiparangoto amewapatia mashauri. Yawezekana baada ya kuambiwa waondoke au akapewa njia ya kutoroka, wakazuiliwa kwenda mahali popote ikiwemo polisi au katika vyombo vya usalama kutoa mashtaka yao ili kutafuta namna ya usalama zaidi. Na nikaweza kusema wanaweza kwenda kituo cha polisi wakaeleza namna ilivyo, amini kilichowakuta na kuanza harakati za kumsaka Tom pamoja na kundi lake. Je, kama wakaenda kinyume kuna madhara mbele yake? Yes, wanaweza kutafutwa au wakatekwa na kuuawa. Lakini kama Dennis na wenzake wakina Amina watafanikiwa kutoroka au kutoroshwa, unadhani Tom na timu yao watasalia katika hilo eneo? Lazima wata escape. Na itakuwaje kama wakamjua aliyehusika kuwatorosha ni Dennis Kiparangoto? Wanaweza akamua eh? Ha? Then kama wakatoroka kwa kutafutiwa njia, basi lazima Chopeko amkumbuke sana Kelvin, na akienda kuzungumza naye atabaki kulia kama kadoge. Wa, wa. In fact wanaweza wasitoroke hawa watu na wakabaki hapa kamwe, kikawaramba huku huku, lakini inauma sana. Unajifunza nini katika hii concept? Tamaa mbele, mauti nyuma. Chopeko angesalia na Kelvin tangia mwanzo, yasingemtokea haya. Amepita kwenye mitego mingi, lakini bado haelewi. Ametapeliwa, lakini bado yumo mle ndani. Na kibaya zaidi kilichowastua ni kwamba kitendo cha Amina kuonekana ni mbobezi katika hizi mambo kimewapasua sana akili.
Anyway, wewe mwanamke ambaye una tamaa ya kuolewa alafu ukampeleka mama yako huko au mama akawa mbogo haelewi, mjifunze. Lakini kwenye concept ya pili kuhusu Maya kufura, nikasema kuna fact mbili. Maya anaweza tuliza akili na kuona kumbe Nel yu anampenda na akaanza kumweka kwa head na baadaye wakasameana bana, au sio? Yes. Sasa sijui pipi ndio imeisha hiyo. Anyway, fact ya pili, Maya anaweza kuomba ushauri kwa rafiki yake namna anaweza rudiana na Nel na hatimaye kuyaweka mambo sawa. Hiyo itakuwa ni possible na smart sana, lakini hapa kuna la kujifunza. Mapenzi ni ya watu wawili. Unajua ni kweli Nelly, sisi tunafahamu as mashabiki tunaona au watazamaji kwamba alikuwa akifanya yale yote kwa lengo la kumpata Maya, na alikuwa akijaribu kwenda kwa rafiki yake ili kuweza kumtengenezea Maya mazingira kuona anamhitaji, lakini sidhani kama ilikuwa ni possible kufanya vile, kwa sababu kulikuwa kuna njia nyingi za kuweza kumfikia Maya na kumweleza, licha ya kuwa zilishindikana. Ungekuwa ni wewe ambaye ni Nelamin, upo na situation ya huyu Maya, ungefanya nini ili kuweza kumpata Maya pasipo kutoka na rafiki yake? Hebu niambie, kwa sababu ulipotoka ulihamishia na wanawake hupenda. Sasa hata kama mlikuwa mmepanga plan, sometimes inakuwa ngumu sana, but mapenzi ni ya watu wawili. Nimempongeza Aneli kwa usemi wake, kwa kauli nzuri kwamba usimhukumu mtoto kwa sababu yeye hapaswi kuingizwa kwenye ugomvi wa baba pamoja na mama. Hiyo imekaa smart, eh? Yes. Sasa tumalizie fakti ya mwisho, I mean kwenye concept kuhusu Mama Jude. Yaani nikakudokeza pale mwanzo kwamba yawezekana Mama Jude akawa ameandaa msosi pamoja na kadawa kidogo ili kuweza kumpumbaza Selina aweze kumsikiliza katika mazungumzo ambayo watayazungumza. It is possible, lakini ngoja kwanza hizi fakti zinasemaje? Cha kwanza inasema sina uhakika mimi binafsi kama itawezekana kwa Selina ili aweze kuolewa na Jude. Hii ni ngumu sana, maana Selina anampenda sana Kelvin na ameshaanza kuona kwamba Kelvin ana wivu naye. Lakini fakti ya pili inawezekana kwa sababu kama Kelvin akisema hataki kuwa na mahusiano, I mean, tunakumbuka alisema kwamba yeye hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano ya kumbani, tuseme hayupo tayari kujenga mahusiano na mwanamke ambaye tayari ameshajipata akafanikiwa kimaisha. So bas inawezekana kusudi kubwa la Kelvin ni kuweza kumwambia ukweli Chopeko, afu baada ya hapo akaepa na maisha yake. So possibility za Selina au Inspector Selina kuweza kuolewa na Jude zinaweza zikawa zimeanzia zikaanza kumea kuanzia hapo, baada ya kuona kumbe nimekaa na huyu mwanaume muda mrefu, alikuwa anawaza hivi, yani yupo kwenye focus yake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Kelvin tunafahamu huwa ana focus kwenye jambo moja tu, akishamaliza mambo mengine huwa anaangalia namna ya kuweza kuyatatua. Lakini nikawaza itakuwaje kama Jude akaja kumwambia mama yake kwamba kikwazo kipo pale nyumbani kwa Selina, kuna mwanaume ambaye anaishi naye, halafu mama akaanza kupanga mikakati ya kuweza kumtaka kumpangua Kelvin ili asiwepo kwenye gia ambayo Selina ameipiga. Je, Selina atakuwa tayari? Kuna vita ya kimahabi inakuja hapo mbele, ni patashika nguo kuchanika. I think concept zimekaa kwa hadi zote na kila kitu kimekaa sawa. Sasa nikuulize swali la msingi na la mwisho. Ile ndoto ambayo Amina ameiota itakuja kuonekana kwenye maisha yake hapo mbele, kwa sababu ndoto ni bayana ya matukio yatarajiwayo na yanayoweza kutokea hapo baadaye, au yalishatokea, basi kilichobakia ni utimilifu au ni kukumbushwa, si ndio? So hii ndoto inamaanisha nini? Mimi nafikiri mpaka hapo ni kuacha na questions mark ambazo nimekupatia. See you until the next time, but hakikisha una subscribe, una like, then una turn on notification bell kupata info kwa kina. Chao.